Ladies and gentlemen, na wasalimu hamjambo. Karibu tena ili niweze kuwapasha yale ambayo yamejiri katika taifa lako la Kenya. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Ninajitahidi sana kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho kina trend na kuweza kujiri katika taifa lako la Kenya na kupasha. Iwe upo hapa nchini usiwe na shaka. Iwe upo nchi za kimataifa, wewe usiwe na shaka, niko hapa kuweza kuhakikisha na wapasha. Cha msingi tu ni uweze kupiga subscription, ulike video na uweze kushare kanda zetu kuelekea kwa grupu moja mbili tatu. Ladies and gentlemen, kuna habari ambazo zimeweza kujiri hapa nchini ambazo zimeweza kuwaacha Wakenya na mshangao wakiwa wanashindwa mkombozi wao atatoka wapi. 11% of Germany based company here in Kenya have announced that they have plans to reduce their workforce in Kenya starting this month na kuelekea kwa miezi 11 ambayo ijayo. Yaani nikimaanisha kwamba asilimia 11 ya makampuni ya Germany yameweza kutangaza kwamba wataenda kupunguza wafanyakazi wao kwa miezi 11 ijayo kuanzia sasa hivi mwezi huu wa tano tarehe 24 Mei mwaka 2024. Ripoti ambayo iliweza kutolewa, ladies and gentlemen, kutoka upande wa Germany inaonyesha kwamba zaidi ya makampuni 120 ya Germany ambayo yako hapa nchini yanataka kupunguza wafanyakazi wao ili kuweza kujilinganisha na situation ya maisha. Yaani wanataka kuweza kuandamana na jinsi ambavyo hali ya maisha iko hapa nchini, and that's why wameweza kuamua kuweza kupunguza wafanyakazi wao ambao wanafanya kazi katika kampuni zao. Na tunaelewa kwamba wafanyakazi ambao wanafanya kazi katika kampuni zao ni kutoka hapa nchini. Habari hizi za Germany kuweza kuwapunguza wafanyakazi wao, ladies and gentlemen, zimeweza kukuja saa chache baada ya Rais William Ruto kuzungumza upande wa Atlanta, Georgia, Marekani, mahala ambapo yupo kwenye ziara yake ya siku 4, kwamba anafurahi kuna mvulana mmoja kutoka upande wa Eldoret mwenye anaitwa Brian ambaye anafanyia kazi kampuni kutoka upande wa Germany na anafanya kazi ya online digital ambayo inamlipa pesa nyingi, pesa ambazo zinamsaidia kuweza kulisha familia yake. Na cha kushangaza eti kwamba Brian hajawahi toka Eldoret aweza kuelekea Nairobi, eti kwamba Brian hana passport ambayo imeweza kumtoa Nairobi kuweza kumchukua Germany.
Also support global security, ensuring the diversification of critical goods and services. And speaking about artificial intelligence, you may wonder what is the space of artificial intelligence in Kenya. I keep saying this story because it is true. I went to one technical training college 400 kilometers away from Nairobi, in some remote part of Kenya, and met this young man, Brian. And because of technology, because we have deployed internet and fiber optic connectivity around the country, Brian spoke to me and told me, "Mr. President, I'm a student, but I take out 2 hours of my time to work online." And so I asked him, "So what do you do online?" Brian told me he works for an artificial intelligence company in Germany. Just contextualize that. Brian has never been to the capital city in Nairobi. He doesn't have a passport. He hasn't been Beyond his village. But look at the power of technology. He works on one of the most complicated areas, artificial intelligence. We are yet, even as a government, to have clarity in policy around artificial intelligence. But look, Brian is already working in that space, and he knows more than many policymakers about artificial intelligence. That is the power of the collaboration we are asking to sign into this morning.
Na habari hizi, ladies and gentlemen, za makampuni ya GERMANY kuweza kuwafuta kazi wafanyakazi wa hapa nchini zimeweza kukuja mwezi moja pekee baada ya Rais William Ruto kutangaza kwamba GERMANY imeweza kumpea kazi 200,000 za online digital job opportunities. Sasa Wakenya wanauliza hizi kazi 200,000 zimeweza kuenda wapi kipindi ambapo GERMANY imeweza kutangaza kwamba wanapunguza wafanyakazi wao?
Wengi wametuuliza tunahitaji vijana wa Kenya watusaidie katika digital jobs. Wewe unafanya kazi hapa Bomet, lakini unafanya kazi kampuni iko Marekani ama iko Ujerumani ama iko Ulaya ama iko mahali ingine, na inahitaji vile watu watashirikiana. Nimekuwa Saudi Arabia last week. Huyu waziri wangu amekuwa pale kwa balozi wa Saudi Arabia kwa sababu kuna vile tulikubaliana. Rais wa Ujerumani alikuwa Kenya karibu miezi 3-4 iliyopita. Leo usiku mimi naenda Ujerumani kwa sababu alituahidi ya kwamba tutapata nafasi ya ajira watu 200,000. Lazima niende nipange hiyo kazi. Rais wa kule Ufaransa vile vile kuna vile tumekubaliana. Viongozi wa sehemu mbalimbali. Mimi nikitoka Kenya, mimi siendi kazi ya utalii. Mimi naenda kazi ya wananchi wa Kenya, kwa sababu najua nimechaguliwa kwa kazi gani.
Ladies and gentlemen, ni kitu gani ambacho kimeweza kusababisha makampuni ya GERMANY ambayo yameweza kufungua kazi zao hapa nchini zaidi ya makampuni 120 kuamua kupunguza idadi ya wafanyakazi katika kampuni zao badala ya kuweza kuongeza idadi ya wafanyakazi wao ama wafanyakazi katika kampuni zao, jinsi ambavyo Rais William Ruto aliweza kuahidi Wakenya kwamba GERMANY imeweza kumwahidi kazi 200,000. Katika kanda hii tunataka kuweza kuangalia sababu hizi tatu ambazo ni kuu ambazo zimeweza kusababisha makampuni haya kuamua sasa kupunguza wafanyakazi wa Kenya katika kampuni zao. Lakini kabla ya hilo, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, ladies and gentlemen, kama unatupata kwa mara ya kwanza kabisa, chukua sekunde yako 1, 2, 3 hivi ukapige subscription, ulike video, ubonyeze kengele, alafu uweze kushare kanda hii kuelekea kwa grupu 1, 2, 3. Ukishafanya hivyo, alafu uweze kutuambia eneo ambalo ulipo. Yaani kama uko hapa nchini Kenya tuambie kaunti yako. Kama upo nje ya taifa la Kenya tuambie taifa ambalo ulipo. Utakuwa umetisha kinoma. Utakuwa umeweza kusababisha kila mambo yaweze kukua mahala ambapo yanahitajika. Welcome, tusonge mbele. Ladies and gentlemen, reason number 1 ambayo imeweza kufanya makampuni haya kulingana na taarifa ambazo tuliweza kupewa kuweza kupunguza idadi ya wafanyakazi. Number 1, it's because of bad economic policies. Unanielewa mtazamaji wangu? Bad economic policies condition. Yaani hali ya kiuchumi ambayo ni mbaya imeweza kuwasukuma ama imeweza kuyasukuma makampuni haya ya GERMANY yaweze kupunguza wafanyakazi. Ladies and gentlemen, hebu tujaribu kuelewa bad economic policy conditions, hali mbaya ya kiuchumi. Take an example, wameweza kutuambia kwamba increased taxes imeweza kusababisha makampuni haya kuweza kupunguza wafanyakazi wao. Just imagine, tuseme for example, hii kampuni ya Germany imeweza kufungua, tuseme for example, ni biashara ya kuoka mikate, kuunda mikate hapa nchini, alafu ina supply kuelekea kwa wananchi. Alafu umeweza kuongeza mkate bei. Kipindi ambapo wanaenda kuuza ule mkate hawawezi wakapata pesa nyingi. Automatically kitu ambacho watafanya ili kampuni yao isije ikapata hasara ni kupunguza wafanyakazi, kwa sababu hauwezi ukatumia pesa nyingi kuweza kuunda mikate alafu tena utumie pesa nyingi kuweza kuwalipa wafanyakazi na hakuna pesa ambazo unaunda. Na nielewa. Vile vile katika bad economic policies, hali mbaya ya kiuchumi, wameweza kutuambia kwamba kitu kingine ambacho kimeweza kusababisha wao kuweza kupunguza wafanyakazi ni exchange rate. Kipindi ambapo wanabadilisha sarafu ya Kenya kuelekea kwa sarafu ya Germany, wanasema kwamba exchange rate is not that good. So bad economic policy conditions ndio imeweza kusababisha wafanyakazi hawa ama makampuni haya ya Germany kuamua kufunga biashara zao, yani kuamua kupunguza wafanyakazi katika kampuni zao. Reason number 2 ambayo imeweza kuwafanya wao kuweza kupunguza wafanyakazi katika makampuni yao, it's because of trade barriers. Trade barriers tunasema kwamba ni visingiti ambavyo vinazuia wao wasije wakafanya biashara vizuri. Trade barriers ndizo zimeweza kufanya wao kupunguza wafanyakazi. Let's take an example. We have company A from Germany. This company A, its main work is to import some goods from other countries. Kipindi ambapo wana import hizi goods, zinapofika at the airport entry, unakuta kwamba wanaongezewa bei. Na nielewe mtazamaji wangu, wanaongezewa bei. Kipindi ambapo unakuta kwamba bei ya license inaongezeka, alafu kipindi ambapo wanakuja kuuza zile bidhaa hapa nchini hawapati biashara, yani hawapati faida, wanaamua kupunguza wale wafanyakazi ambao wanafanya kazi katika kampuni zao. Vile vile tukiwa kwa trade barriers, makampuni haya yameweza kutueleza kwamba kitu kingine ambacho kimeweza kusababisha wao kuweza kuwapunguza wafanyakazi katika kampuni zao ni kwamba, take an example, unakuta kwamba kampuni A kipindi ambapo wananunua bidhaa zao kutoka rubaa za kimataifa zikifika hapa nchini, unakuta kwamba zinaongezewa bei. Kipindi ambapo zinaongezewa bei, unakuta kwamba za hapa nchini unakuta kwamba ziko bei ya chini. Na kipindi ambapo wameweza kuongezewa bei at the port of entry, na wao lazima waweze kuongeza bei ili mradi waweze kupata faida. Unakuta kwamba sasa zile bidhaa ambazo wana import kuja kuuza hapa nchini zinakuwa ya bei kali, lakini zile zenye ziko hapa nchini zinakuwa za bei ya chini. Automatically Wakenya watakimbilia kwenda kununua bidhaa zile ambazo zimeweza kuundwa hapa nchini za bei ya chini, alafu wanaacha zile za bei ya juu, na kitu hicho kimeweza kuwafanya wao kuweza kufunga kampuni zao. Alafu sababu, yani kuweza kupunguza wafanyakazi wao kuniradhi. Sababu ya mwisho ambayo imeweza kuwafanya wao kuweza kufunga, yani kuweza kupunguza wafanyakazi, ladies and gentlemen, ni kutokana na kwamba wanatuambia kwamba the high business cost with no profits imeweza kusababisha wao kuweza kupunguza idadi ya wafanyakazi angalau waweze kuunda faida. Tunaelewana? Mfano, nimeweza kukueleza kwamba wewe uko na kampuni ambayo ni ya Germany inaunda mikate hapa nchini, tuseme for example ni United ama Sweet. Kipindi ambapo wameweza kufungua kampuni ya mikate, wameongezewa tax.
Automatically hii kampuni itaenda kutumia pesa nyingi kuweza kuunda nini? Kuweza kuunda mikate. Alafu kipindi ambapo wanaenda kuuza ile mikate wanapata kwamba hakuna faida. What will you do next if it was you? Automatically is to lower the number of employees so that you can make at least a profit. Mpaka hapo tumeweza kuelewana, ladies and gentlemen. What is your take?